Mpenzi mtazamaji wa Sema Africa TV, haya ni maadhimisho ya 30 ambayo yanafanyika hapa, akiwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais, na nyuma yangu hapa ni maandamano ambayo yanatarajiwa kuingia ndani ya eneo hili, ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya utamaduni wa Mzanzibari. Kuna vitu mbalimbali nyuma yangu ambavyo watu wamekuwa wamevaa, ikiwemo maharusi, lakini nguo za utamaduni na vitu kadha wa kadha ambavyo vinamtambulisha utamaduni wa Mzanzibari katika eneo hili. Kwa hiyo ungana nami kuona mwanzo hadi mwisho maandamano haya katika eneo hili. Mimi ni Abdulrahman Makame wa Sema Africa TV. Utamaduni wa Mzanzibari umejaa hulka, mila, lakini hata mavazi ambayo watu wakivaa wanautambulisha utamaduni wa Mzanzibari. Sasa hapa ni watu ambao wamevaa misili ya watu ambao ni bwana harusi na bibi harusi. Hapa unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Faisal Najia.
Umevaa kama bwana harusi, kwanza umependeza.
Leo nimevaa kama bwana harusi, mimi tayari ndo bwana harusi.
Wewe ndo bwana harusi. Hongera sana. Hili ni tamasha la 30 ambalo linamtambulisha Mzanzibari katika nyanja mbalimbali. Wewe unalizungumziaje kwa mwamko wa watu ambao wamezungumza?
Kwa mwamko watu wameamka, alhamdulillah, na tunashukuru kwa mpaka sasa tunaenzi na kuthamini tamaduni zetu tulioachiwa toka asili kutoka kwa wazazi wetu, na tunaahidi kuwa tutaziendeleza kama ilivyoona, na hisi umeona jinsi gani hususan vijana wamehamasishwa na hili jambo.
Haya, unawaambiaje watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi katika TV yetu ya Sema Africa TV?
Tujitokeze kwa wingi, hususan kuwa kuna jambo kama hili, kwa sababu serikali yetu imepanga kwa kuendeleza vyema na kuzienzi tamaduni na mila za Kizanzibari.
Kitu gani ambacho leo kimekuvutia wewe ukasema bwana, mimi nataka nivae joho niwe bwana harusi katika sherehe hizi za miaka 30, za 30 za utamaduni?
Na kwa sababu mimi mwenyewe naelekea kwa bwana harusi.
Wewe mwenyewe unaelekea. Ushaoa?
Ndio tayari mke wangu.
Wewe halali kabisa. Asante sana.
Asante.
Haya.